Kama wenzangu hivi. Halo? Kwa hiyo Roho Mtakatifu hukupa kiu ya kumjua Mungu. Kiu. Kiu. Unatamani umjue Mungu. Unapata njaa ya kusoma neno lake. Unapata njaa ya kujifunza. Unapata kiu au njaa ya kusoma neno la Mungu, njaa ya kuomba. Halo? Una hamu na kiu na shauku ya kuomba. Mtu mwenye Roho Mtakatifu lazima awe na kiu na njaa ya kuomba. Haleluya. Maana yeye ndiyo kazi yake kutusukuma kuomba. Ndiyo kazi yake kutusukuma kuomba. Mtu mwenye Roho Mtakatifu lazima atakuwa na kiu na shauku ya kumjua Mungu. Halo? Naomba niongee hivi. Kiu na shauku ya kumjua Mungu kwake huwa ni kubwa kuliko kiu ya kupata vitu vya duniani. Watu wa Mungu, naomba msikie kwa makini. Kujua kwamba Roho Mtakatifu wa kweli ndio yuko ndani yako, kiu ya kumjua Mungu sana ni kubwa kuliko kiu ya kupata vitu vya duniani. Halo, halo, marata sakuperada sakuperada saka. Biblia inazungumza kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Marinto sabrakadaskamo. Ile kwamba Roho Mtakatifu yumo ndani yako, unatakiwa uwe na kina, unatakiwa upate kutafuta kumjua Mungu katika mapana yake, katika marefu yake na katika kina chake. Haleluya. Huwezi tu kuishia kusema Bwana Yesu asifiwe. Huwezi tu kuishia kwenda kanisani siku ya Jumapili. Huwezi tu kuishia kusikia neno la Mungu au Biblia ikifunuliwa na kusomwa siku ya ibada au saa za ibada, na huwezi kufungua Biblia yako tu saa za ibada. Badala yake muda wowote unaongozwa na kusukuma na Roho wa Mungu kufunua maandiko na kuyasoma wewe mwenyewe. Haleluya. Muda wote na saa yoyote unasukuma kufunga, unasukuma kuomba, unasukuma kujua utukufu na utakatifu wa Mungu. Haleluya. Hiyo ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu yumo ndani yako. Ikiwa hayumo, ndiyo maana utagombana na wachungaji, utagombana na ndugu wengine wanaokuhimiza twende kanisani tukafanye usafi, twende kanisani tukafanye mazoezi ya kuimba, twende kanisani tukapange viti, twende kanisani kwenye ibada. Unasukumana na wanaokuja kukupitia au wanaokukumbusha twende kanisani. Unaona hao ni adui zako. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayumo ndani yako. Haleluya. Roho Mtakatifu akiwemo ndani yako, haleluya, kanisani ni mahali pako pendwa. Yaani ndio mahali ambapo unatamani uwepo muda wote. Mandasa kuperadai. Daudi akasema ningetamani niwe ingawa bawabu kwenye mlango wa hema ya Mungu, angalau niwe mlinzi tu getini, kuliko kwenda kujifurahisha katika hema za uovu. Haleluya. Kwa mtu ambaye Roho Mtakatifu yumo ndani yake, kuliko kwenda baa kulewa, kwenda kwenye kasino, kwenda kwenye madangulo, kwenda kwenye disco, kuliko aende huko, kanisani ndiko mahali pake pendwa. Haleluya. Ikiwa una struggle, unapata shida sana kwenda kanisani, jichunguze. Haleluya. Jichunguze. Inaweza kuwa ishara kwamba umeiacha njia sahihi. Inaweza kuwa ishara ya kwamba hujampokea Roho Mtakatifu bado. Haleluya, haleluya. Okay. Tulikuwa tunasema kwamba nira ya Yesu ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Unafikiri ni nani anayefanya haya? Anayeifanya nira yake kuwa laini na mzigo wake kuwa mwepesi? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Si kwamba huwezi kupitia magumu, unaweza kuyapitia, lakini nani anayalainisha? Nani anayafanya mepesi? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yako, kanisani ndio mahali pako. Yaani ndio eneo ambalo unaweza kusema ninapendelea kwenda kanisani. Yaani kama ukutana mtu njiani akakuuliza wewe hupendelea nini, nitegemea useme napendelea kuwepo kanisani, napendelea kwenda kanisani. Okay? Kuna ibada au hakuna ibada, uwemo humu kanisani. Haleluya. Kwani Daudi wakati anasema vile hakukuwa na ibada kila siku hemani. Halo, hakukuwa na ibada kila siku hekaluni. Lakini anasema ningetamani angalau niwe bawabu. Kalopo sataya. Maana anasema siku moja kwenye uwepo wa Mungu, halo, ni sawa na siku 1000. Okay. Masaa mawili uliyoyatumia kwenye uwepo wa Mungu, halo, ni sawa na siku elfu na elfu ambazo ungezitumia bila kuwepo katika uwepo wa Mungu. Masaa mawili tu. Ni nani anaweza asitamani kuwepo kwenye uwepo wa Mungu? Kinachokufanya usitamani ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu uliye naye sio yule wa kweli. Oh, unasema hilo linawezekanaje? Aliyekujaza Roho Mtakatifu alikujaza roho gani? Halo?
Amen.
Ulipokuwa kanisani wakasema tunaombea watu mjazwe Roho Mtakatifu, yule mtu aliyekujaza Roho Mtakatifu alikuwa na roho gani? Hiyo ndiyo roho uliyoipokea. Halo?
Amen.
Mwingine zilikuvaa tu zenyewe. Ukiwa bafuni unaoga ukaanza kunena kwa lugha, ukafikiri Roho Mtakatifu wa kweli ameshuka, kumbe ni roho ya uongo imeshuka ikudanganye. Je, Roho Mtakatifu anaweza kuja kwenye mazingira hayo? Ndiyo. Na pia roho za uongo zinaweza kuja kwenye mazingira hayo? Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unajichunguza kila siku. Ukiwa huna njaa, huna kiu, ukiona kiu inaanza kukosekana, ukiona njaa ya kumtafuta Mungu inakosekana, njaa ya kuwepo kanisani, njaa ya kuwepo kanisani usikilize neno la Mungu inakosekana, njaa ya kufunga, njaa ya kuomba inakosekana, ujue halo,
Amen.
watu na kitu tunasema ume disalign, umetoka kwenye mstari. Halo,
Amen.
umetoka kwenye mstari. Ikiwa ulikuwa una flow vizuri, ulikuwa unasikia kiu, unasikia njaa, unasikia hamu ya kwenda kanisani, sasa ghafla inakata. Maana yake wewe umeanza kuchomoka. Labda kuna kitu kimetokea katikati hapo kimekuvunja moyo, kimekuchomoa. Umevunjika moyo, huzuni imekujaa sana, umekata tamaa, umechomoka. Kwa sababu inawezekana. Halo? Maana mawazo ya moyo wako, mawazo ya fikra zako yanaweza kuibuka yakawa juu sana, yakaishinda elimu ya Mungu. Oh, Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha kila mawazo na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Anasema kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna mawazo yanaweza kujiinua juu ya elimu ya Mungu ulionayo wewe kwako. Yaani elimu ya Mungu ni kiwango cha jinsi unavyomfahamu Mungu. Halo? Kwa mujibu wa maandiko, kile kiwango unachomfahamu wewe, ikija elimu nyingine ambayo inashinda, inazidi ufahamu ulionao wewe, basi itafanya Mungu ndani yako awe kana kwamba hana nguvu. Ile elimu ya Mungu inafunikwa, badala yake unaipokea elimu nyingine ngeni, na ile elimu ngeni inakupotosha. Okay. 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 Kwa mfano, kule Kenya kulikuwa kuna mtu mmoja anajiita Yesu wa Tongareni. Anajiita Yesu wa Tongareni. Mwingine yeye bado yuko hai mpaka leo anajiita ni Yohana Mbatizaji.
Hello? Yuko Kenya. Kuna mwingine alijiita yeye ni Yehova Wanyonyi.